Makampuni ya teknolojia ya Sudan Kusini yameanzisha mfumo wa kwanza kabisa wa kutuma pesa kwa simu ya mkononi. Huduma hiyo inajulikana kama M-GURUSH. Huduma hiyo inawezesha wateja kulipia bidhaa na huduma zingine nchini kote. Inafanya kazi kama mitandao ya Kenya na nchi zingine za Africa. Licha ya mkataba wa amani wa mwaka 2018 kuruhusu huduma hiyo kutumiwa nchini kote, bado kuna changamoto nyingi za miundombinu. Kutoka chumba chetu cha habari, Patrick Nduwimana anasoma taarifa ya mwandishi wa Sauti ya Amerika, Sheila Penny.
Sudani Kusini imepiga hatua kubwa mwezi huu katika sekta ya teknolojia kwa kuanzisha mfumo wa kutuma pesa kwa njia ya simu ya mkononi. Huduma hiyo mpya itwayo M-GURUSH, ikimaanisha katika Kiarabu simu ya pesa, imesuluhisha tatizo la kutokuwa na akaunti ya benki kwa raia wengi wa Sudani Kusini.
The real aim and the real success of mobile.
Mafanikio halisi ya huduma hii ya kutuma pesa kwa simu ya mkononi ni kuona tunalenga wananchi wa mapato ya chini na raia wa vijijini. Hao ndio watu tunataka kulenga na kuwaingiza kwenye mfumo mzima wa fedha.
Waziri wa habari wa Sudani Kusini alionyesha mfano wa namna anaweza kununua ng'ombe kwa kutumia simu yake ya mkononi. Anasema itachukua muda kwa raia wa Sudani Kusini wa vijijini kuamini uhalisi wa kutuma pesa isiyokuwa pesa taslimu.
You have a very big task to do.
Kuna kazi kubwa ya kufanya. Tunalazimika kuhamasisha wananchi wa Sudani Kusini na mimi nikiwemo. Lazima tuhamasishe wananchi wa Sudani Kusini kuhusu huduma hii ya magurushi, sababu kazi bado ipo.
Kwa sababu ya kukumbwa na miaka mingi ya vita na mgogoro, Sudani Kusini inakabiliwa na umaskini na ni nchi yenye kiwango kidogo sana cha watumiaji wa simu ya mkononi.
One of the biggest challenges is network coverage.
Moja ya changamoto kubwa ni kufikisha mtandao nchini kote, sababu tunajua sote kwamba baada ya vita miundombinu ya mawasiliano iliharibiwa, hasa ile ya vijijini.
Lakini kampuni inayotoa huduma ya M-GURUSH, Zain Telecommunications, ina imani kuwa simu ya mkononi ni mwanzo wa enzi mpya.
We know that the fiber is at the corner.
Tunajua mtandao wa mawasiliano ya haraka upo kwenye eneo, unakaribia kufika katika mji huu. Kuanzia mjini Juba, nchi nzima itaunganishwa na mawasiliano ya haraka.
Mfumo wa kutuma pesa kwa simu ya mkononi utaimarisha biashara na utaongeza maelfu ya ajira mpya kwenye uchumi wa Sudani Kusini unaojitahidi kujikwamua. Unaiweka pia Sudani Kusini kwenye kigezo cha mataifa mengine ya Afrika Mashariki yanayotumia mfumo wa kutuma pesa kwa simu ya mkononi kama vile Rwanda, Tanzania na Uganda. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.